Jambo la kwanza, hakikisha maisha yako ni safi. Dhambi imezuia sauti ya Mungu. Dhambi imezuia sauti ya Mungu. Dhambi inapotendwa kwenye maisha inazuia sauti ya Mungu. Nikupe mfano mdogo wa mtu mmoja anaitwa Sauli, mfalme wa taifa la Israeli. Mungu alikuwa anasema naye toka mwanzo. Nakumbuka mara ya kwanza ukisoma Samueli wa kwanza 14, anaonyesha Mungu anamwambia Sauli, anamwambia aende Mikmash. Kule alikokuwa anakwenda alikuwa ni mahali ambapo Mungu amekusudia kutoa dhabihu, lakini mtoa dhabihu alikuwa ni Samueli. Yeye alitakiwa atangulie kutengeneza mazingira kama mfalme kwa ajili ya kuzuia maadui watakaoleta vurugu wakati wa kutoa dhabihu. Yeye alichokifanya kule, Mungu amemwambia aende tu Mikmash, amsubiri Samueli atakuja ndani ya yeye. Alipofika pale anajishurutisha, anatoa dhabihu, na kikanuni ni kwamba mfalme alikuwa haruhusiwi kutoa dhabihu. Anayeruhusiwa kutoa dhabihu alikuwa ni kuhani, ndio alikuwa anaruhusiwa kutoa dhabihu. Akajishurutisha, akatoa dhabihu. Mungu hakujisikia vizuri, lile jambo likatengeneza kitu kisicho kizuri. Mungu akamrehemu Sauli, akamtuma tena aende akaangamize Amaleki. Mungu anasema naye, ameenda kuangamiza Amaleki. Amefika kule, ameangamiza baadhi, amemchukua Agagi, amechukua baadhi ya wanyama, amerudi nao, wakati Mungu alimwambia angamize asisaze. Mungu akisema, mpendwa, fanya kama anavyosema. Unapofanya kinyume, unatengeneza dhambi ambayo itazuia Mungu asiseme. Dhambi ni kikwazo cha Mungu asiseme kwenye maisha ya watu. Watu wengi wanalia, anasema nimeomba sana, Mungu amenyamaza kimya. Huna sababu ya kulalamika, chunguza maisha yako kwanza. Na kama Mungu amenyamaza kwa sababu maalum, atakuambia, maana Mungu anasema, Mungu ana majibu. Mpendwa, ondoa dhambi kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 59 mstari wa 2, anasema maovu yenu yameuficha uso wa Mungu, hata hataki kuona, hataki kusikia. Maana sikio la Mungu sio zito hata lishindwe kusikia, ila maovu yanauficha uso wa Mungu kiasi Mungu hataki kusema. Mungu hasemi katikati ya dhambi, na akisema kwa maana maisha ya dhambi, anazungumza kwa habari ya toba, kwamba tubu ili ukae vizuri naye, ili aende kufunguka zaidi na kusema na wewe. Jambo la kwanza nimekuambia kuzingatia, dhambi isiruhusiwe kwenye maisha yako. Dhambi inapopata nafasi inazuia sauti ya Mungu. Na watu wengi leo Mungu amekoma kusema kwenye maisha yao. Wewe mtazamaji unayonisikiliza, hata ningekuuliza swali hapo ulipo, kwa mara ya mwisho lini umesikia sauti ya Mungu? Inaweza ikawa nazungumza jambo gumu sana. Siku moja Paulo anawauliza watu, anasema, je, mulijazwa Roho Mtakatifu? Anasema hata kusikia kwamba kuna huyo Roho hawajawahi. Nini? Maisha ya dhambi yanazuia Mungu katikati ya watu asiseme chochote. Ondoa dhambi, dhambi za sirini, dhambi unazozani ndogo ndogo zinazuia uso wa Mungu. Dhambi za kiburi, unadharau, unamdharau mtu bila sababu yoyote, inazuia sauti ya Mungu. Majivuno yanazuia sauti ya Mungu. Mungu hutamsikia akisema na wewe. Mpendwa, haijalishi uko kwenye kiwango gani cha maisha ya kidunia. Mpendwa, maisha ya kimungu ni tofauti na maisha ya kidunia. Maisha ya kimungu yanataka utakatifu. Maisha ya kidunia yanataka wakati fulani fedha tu. Ukiwa na fedha utaonekana maarufu, lakini mpendwa, unataka maisha ya kiroho yakae sawa. Tamani Mungu aseme na wewe. Lakini jambo la kwanza, hakikisha dhambi haipati nafasi. Dhambi haipati nafasi kwenye maisha yako. Ikiondoka dhambi, Mungu anashuka anasema na wewe. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia, historia nyingi za Biblia zinazungumza habari ya vipindi vya ukimya. Wakati fulani Mungu alinyamaza kutokusema na watu kwa sababu ya maisha machafu. Tengeneza maisha yako. Mungu ni wa rehema. Amesema vizuri kwenye kitabu cha waraka kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9. Anasema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu hata kuziwasamehe na kuziondoa kabisa. Tubu dhambi, acha dhambi. Dhambi inazuia uso wa Mungu. Mungu akiona dhambi hasemi, ananyamaza kimya. Ondoa dhambi kwenye maisha yako.
Inawezekana kuna anayejua unachokifanya, lakini wewe unajua. Ondoa hiyo dhambi, itakuharibia maisha yako, itachafua. Mungu asiseme na wewe. Jambo la pili, taka Mungu aseme na wewe, lipe neno kipaumbele, maana Mungu husema pia kupitia neno lake. Mungu anasema kupitia neno lake. Mpendwa, tamani Mungu aseme na wewe. Neno ni sauti ya Mungu duniani. Lipe neno kipaumbele, liheshimu neno. Tunasoma manabii wote katika Biblia, Mungu alikuwa anasema nao kupitia neno. Neno la Mungu likamjia Yeremia, neno la Mungu likamjia Hezekia, neno la Mungu likamjia Isaya. Nenda kamwambie Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli. Hezekia alifika mahali alikuwa na ugonjwa anaumwa, ambao ulitengeneza ule ugonjwa ulikuwa unatengeneza mauti. Mungu akaenda akamwambia nabii Isaya, nenda akamwambia Hezekia, Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake, maana ugonjwa anaumwa, hatapona, atakufa. Ni Mungu alisema. Mpendwa, lipe neno nafasi kwenye maisha yako. Mungu atasema kupitia neno lake. Anasema kupitia hata hapa ninapoongea na wewe, nazungumza na wewe kwa habari ya neno la Mungu. Mungu anasema na wewe kwa habari ya neno. Kuna vitu vinakaa sawa, kuna vitu vinaondoka visivyofaa kwenye maisha yako. Kwa nini? Ni sauti ya Mungu. Neno ni sauti ya Mungu. Tamani kuona Mungu anasema na wewe, lakini zingatia mambo. Maisha safi, neno la Mungu likae kwa wingi katika moyo wako, litatengeneza sauti ya Mungu. Linaonya. Neno la Mungu linafaa kuturekebisha, ni sauti ya Mungu. Kaa kwenye neno la Mungu, litakusaidia. Ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai 3:16, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, likikaa kwa wingi litasema. Kwa hiyo zingatia neno la Mungu, lipe nafasi, usilidharau. Kwa nini? Ukilidharau neno la Mungu, Mungu atasema na wewe. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13:13 anasema alidharaulie neno hujiletea uharibifu. Utapata uharibifu, mambo yatatokea yasiyofaa kwenye maisha yako, na Mungu hatazungumza na wewe. Hebu kaa na Mungu vizuri, mpe Mungu nafasi kwa neno lake kwenye maisha yako, mambo yatakaa sawa. Hakuna kinachomshinda Mungu. Neno la Mungu lina nguvu, lipe nafasi. Jambo la mwisho, kuwa muombaji. Unapoomba, unapotoa muda wako, tenga muda wako na Mungu. Mungu anasema kupitia maombi. Tunapoomba, tunapomkaribia. Na ndio maana kwenye Ibrania 4:16 anasema nikaribieni. Tukimkaribia anasema, tukimkaribia anazungumza. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, watumishi wa Mungu mitume na mitume wa nyakati za Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza, walikuwa kwenye maombi, wamefunga na kuomba. Wakiwa katikati ya maombi, sauti ya Bwana ikasikika katikati yao, anasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya utumishi wangu. Waliisikia sauti ya Mungu wakiwa kwenye maombi. Unapoomba Mungu anasema. Unapoomba Mungu anazungumza. Hata kwambia wakati fulani una mambo magumu kwenye maisha yako, unapoomba utasikia sauti ya Mungu inasema songa mbele, jipe moyo, mimi niko pamoja na wewe. Itakutia moyo. Mungu anasema kwenye maombi. Jitahidi kuwa muombaji, lipa gharama ya maombi. Mungu anasema. Nimemwona Mungu akisema kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu akisema kwenye maisha yangu. Nitakupa mfano wa mwisho ninapomaliza. Nikupe mfano mmoja. Nilimsikia Roho Mtakatifu akisema kwenye maisha yangu. Siku moja nilikuwa nimetoka zangu kwenye safari zangu na narudi nyumbani. Nilikuwa napenda kupita njia moja hivi nzuri, napenda ile njia kwa sababu ilikuwa ni njia ya shortcut kwenda nyumbani. Lakini ghafla nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia usipite njia hii. Nilijiuliza maswala, baadaye nikasema ninachotakiwa ni kutii. Nikaacha kupita njia. Nilikaa kama miezi mitatu hivi sipiti ile njia. Siku moja nikajikuta sijui ni katika kusahau, nikapita ile njia. Nikiwa katikati ile njia, kuna nyumba moja mkono wangu wa kulia, nikasikia sauti ya mwanamke inaniita, kaka, kaka, uko wapi? Mbona huonekani? Nikamwambia nipo. Akaniambia muda mrefu sikuoni. Nikamwambia nipo, ila nilikuwa sipiti njia hii. Akasema nimepata shida sana, maana nilikuwa nikikuona ukipita hivi najisikia vizuri. Mpendwa, sikiliza hilo neno, Anajisikia vizuri akiniona. Mimi sio ndugu yake, mimi sio mume wake, anajisikiaje vizuri? Wakati fulani shetani anaweza akakudanganya akasema, kwa vile wewe mtumishi wa Bwana anajisikia vizuri kwa anakuona. Angalia kilichofuata baada hapo. Baadaye akaniambia, unajua unyao wako ukikanyaga, ukishapita mimi nikirudi nikiutazama, yani najisikia vizuri, nimepata shida sana. Nikamwambia, ndugu yangu, mimi nimeokoka, mbona unaenda mbali? Aliniambia neno moja ambalo huwa nalikumbuka, silisahau. Akaniambia, unaokokaje peke yako unatuacha sisi? Tusubiri sisi tuokoke. Nikaambia wokovu ni wa mtu binafsi, na swala la wokovu linamhusu mtu, sio watu. Nikagundua, oh, Mungu alikuwa ananipenda. Kama ningeendelea au ningeshupaza shingo ya kutokusikia sauti ya Bwana, pengine ingeniweka kwenye wakati mgumu. Mungu anasema mpendwa, kutuokoa na vikwazo vingine ambavyo vinataka kukwamisha safari yetu ya wokovu. Tunaishi kwenye ulimwengu ulioharibika, watu wamechanganyikiwa. Usiwaone watu wanatembea, watu wameharibikiwa. Sasa ndugu yangu, usipokuwa na sauti ya Mungu, unaweza kukutana na watu wanamwe ukajikuta umeingia kwenye mtego. Umeingia kwenye mtego na unajikuta umejiharibu maisha yako. Mungu alinisaidia kuniponya na hii roho ya ibilisi iliyokuwa inanifuatilia. Mimi sijui, kumbe nafuatiliwa. Wewe hujui, kuna watu wanakupigia mahesabu mpendwa. Tamani sauti ya Mungu itakuokoa na hao wanaokupigia mahesabu bila wewe kujua. Unampenda mke wako, umetulia, kuna watu wanakupigia mahesabu, wanataka kuharibu nyumba yako. Hebu kaa, isikie sauti ya Mungu, itakusaidia. Mungu akasema, tamani Mungu aseme kwenye maisha yako. Hayo yanaendelea yatakoma. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana kupitia sauti yake. Mpendwa, ulimwengu nauona umejazwa vitu kwa sauti ya Mungu. Mungu akasema iwepo miti, miti ikawepo. Hiyo kazi unayoitafuta Mungu akisema utaipata. Nataka nikwambie, biashara hiyo unaitafuta, Mungu akisema unaipata. Hakuna kuzuia. Hakuna aliyewahi kushindana na sauti ya Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 6 Mungu anazungumza mwenyewe, anasema roho yake kamwe haitashindana na mwanadamu, mwanadamu aliyemuumba Mungu. Mungu akisema hakuna wa kuzuia na kutia moyo. Hata wakati huu ukiwa mahali hapo, inawezekana umepoteza sauti ya Mungu tena, husikii Mungu akisema na wewe. Nataka niombe na wewe ili Mungu akusaidie katika hiki ambacho nimezungumza na wewe. Najua kimegusa moyo wako, najua kuna kitu kimetoka kwenye moyo wako. Nina imani, yani ninaona kabisa kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Sasa nataka nikupeleke mbele za Bwana, nikuombee ili Mungu afungue mlango wa kusema na wewe. Ina maana inawezekana alishakoma, lakini bado Mungu anaweza. Yeye ni wa rehema. Wakati huu basi naomba niombe na wewe, na naamini Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye amenisikiliza kwa habari ya neno lako la uzima, kwamba Mungu unasema kwenye maisha ya wanadamu, kwa sababu wewe ndio mwenye hatima yetu. Namuinua mbele ya maisha yako. Naomba Bwana ukamtakase, ukamsafishe, ukamwondolee kila aina ya mawaa, ukamwondolee kila kilichozuia sauti yako. Baba, mfungue sasa, anza kusema naye juu ya mambo yanaendelea kwenye maisha yake. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Namfunika damuni mwako, ile damu iliyomwagika pale Kalvari ambayo imenenwa kwenye kitabu cha Mathayo 26:28. Umesema na hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Ikamtakase mtu huyu, ikamsafishe, na Bwana ukairejeshe sauti yako ndani yake, akaanze kusikia kwa upya. Bwana, sema naye kwa habari ya wokovu, sema naye kwa habari ya mambo yanayopita kwenye maisha yake. Wewe ni Mungu unayeweza, namfunika damuni mwako nikiamini Bwana kuna jambo umelitenda. Ubarikiwe Mungu wa mianga, mtenda mambo makubwa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Pokea sauti ya Mungu na maombi hayo. Amini Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Shalom, shalom.